Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Naam, Waislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo tumepangilia mada ya hija, sababu ndio musimu wake hivi sasa umekaribia, musimu wake umekaribia. Mahujaji huenda katika wiki za mbele watasafiri kwenda hija, ndio tukapendelea tutoe hata mafunzo haya ya hija inshallah. Tunaanza sharti za kumpasha mtu kwenda kuhiji Maka au kufanya umra. Ni sharti zifuatayo. Ashurutul atia, hizi shurutu zifuatayo. Hizi shurutu kama utakuwa uko nazo, hizi sharti kama utakuwa uko nazo umezieneza, basi hija iko juu yako. Na kama haukwenda kuhiji Maka, fuatana na hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wewe ukifa hivyo wewe utakufa kwa Myahudi au Mnaswara. Anasema kwanza, sharti ya kwanza al-Islam, fala yutalib ghairu almuslim bihaji wala biumra. Anasema kwamba kwanza ukiwa Muislamu, sababu hija imuombi mtu asiyekuwa Muislamu wala umra, ibada zote haimuombi kafiri, ni Muislamu, ni Muislamu. Hiyo ni ya kwanza, sharti ya kwanza, ukiwa Muislamu basi hija iko juu yako. Ya pili, al-aql, akili. Akili, sababu ibada zote hazifanyi mwendo wazimu, akili, mwenye akili. Unaona? La taklif ala almajanin, maana kuna hamlazimishi ibada wendo wazimu, kwa sababu ukiwa na akili hija iko juu yako. Ya pili, albulughu, kubalighi, kwa mwanamke kuvunja ungo. Ukitaka kuvunja ungo au kubalighi, hija iko juu yako. Ya nne, al-istitaa, uwezo, wa hiya zati wa rahila, liqaulihi ta'ala liman istataa ilayhi sabil. Unaona, uwezo, ukiwa umeeneza, kama uko na uwezo, na uwezo ni pamba safari na tike yako ya kwenda na kurudia, pamba safari ya kula kule na kuacha nyumbani, na ile tike yako ya kwenda na kurudia. Basi hayo mani kama utakuwa uko nayo Muislamu, hija iko juu yako. Uko Muislamu, ukiwa uko Muislamu, mbili, uko na akili, tatu, umebalighi, nne, uko na uwezo. Unaona haya mambo mane kama uko nayo kwenda kuhiji Maka, fanta kafir. Uko Muislamu, mbili, tena wewe Muislamu uko na akili, tatu, wewe Muislamu umebaligh au umevunja ungo kwa mwanamke, nne, wewe Muislamu una uwezo kwenda kuhiji Maka, uwezo uko nao kwenda kuhiji Maka, faranga uko nazo, faranga uko nazo, labda kuna parcel umeuzisha au kuna kitu umeuzisha kimeenea faranga ya kwenda kuhiji Maka, nenda kahiji, nenda kahiji, ukatembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa ta'ala, ukafanya ibada, sababu ni nguzo katika nguzo moja zile tano za Uislamu. Lazima tufanye hiji. Haya maana haya, wewe Muislamu ukiwa nayo hakwenda kuhiji Maka, fanta kafir. Sio mimi, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio anasema hivyo. Mwenyewe ana uwezo haya kaeneza haya, alafu hakwenda kuhiji Maka, huyu akifa anakufa Myahudi au Mnaswara. Huyu akifa anakufa Myahudi au Mnaswara. Na wakati hivyo una uwezo, hija iko juu yako. Hivyo una uwezo, una hija haikutizami. Yule ambaye hana uwezo, hija kwake sio lazima. Lakini wakati umeziangukia, hapo ndio unakuja hija. Vipi utaenda? Haukwenda basi. Ukienda alhamdulillah, tutie nia, tukizangukia twende. Na nia ndio inatangulia. Ili ukizangukia uende. Kama una nia, hata ukizangukia utaenda.
Hautaenda. Tuteni inshallah. Allah tubariki, tuenye kusikia na kufuata inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wa salamu ala mursalin. Assalamu alaykum wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juu zake na masahaba zake kwa jumla abada hali. Tunaendelea na mada yetu ya hija. Mada ya hija ndiyo tunaendelea nayo. Mada ya hija ndiyo tunaendelea nayo. Tunazungumzia kipengele cha pili ambacho kinazungumzia cha kuogopesha kwa ule atakaye kwenda kuhiji Maka na kumpa matarajio yule ambaye akaenda kuhiji Maka. Sikia hizi sheria inavyozungumza. Laqad raghaba ash-shari' fi hataini al-ibadataini adhimataini wa hatha ala fi'lihima wada ila dhalika biasalibi matmua. Anasema kwamba sheria maana yake inaita mapendekezo ibada hizi kubwa ule atakaifanya na aya hadithi ziko nyingi na aya za kuita watu kuifanya hiyo ibada kwa usulubu mzuri tena tofauti. Moja katika hiyo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema afdalul a'mal imanu billah wa rasuli, kitendo bora ni cha kumwamini Allah na mtume wake, ndio kitendo bora. Ukimwamini Allah na mtume wake basi ni kitendo bora. Cha pili, thumma jihadu fi sabili, cha pili ni kupigana katika njia ya Allah, hicho ni kitendo kingine bora cha pili. Cha tatu, thumma hajjul mabrur, cha tatu kisha hija ya kukubaliwa, hija nzuri ya kukubaliwa. Hadithi nyingine tena ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja hadha albayt walam yarfuth walam yafsukh kharaja min dhunubika yaumi waladatu ummuhu. Ule ataenda kuhiji nyumba ya Allah, akaenda kuhiji Maka, akaenda vizuri, hakufanya vitu vya mapenzi mapenzi kule, wala vitu vya ufisku, vitu vya uovu hakufanya. Huyu akirudia anarudia kama vile siku kazaliwa. Ule ambaye kaenda vizuri, kaenda vizuri kuhiji Maka, ameenda vizuri, kwanza katoka hapa vizuri, kafanya toba ya madhambi yake na akaenda kula, kapiga folfa, kamalizia. Huyu anarudia kama vile siku amezaliwa, maka anarudia na dhambi. Anarudia hana dhambi. Unaona? Alafu waqad rahaba man tarakaha wa hadha min at-taqa'is an filihima bima la mazid alayhi faqala ma lam tahbisuhu hajan dhahiran aw mard habis aw man' min sultan jair ولم يحج فليمت إن شاء يهودي أو نصرانية. وقال علي رضي الله عنه من ملك زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله الحرام ولم يحج fala alayhi ayamuta yahudi au nasrania. Anasema kwamba na sheria tena hivi kaogopesha vikali kweli mwe kupuuza ibada hiyo. Hadithi ya kwanza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ule ambaye hakuna kitu kilichomzuia, hakuna kitu kilichomzuia cha wazi, si maradhi wala sio kiongozi mbaya, maanake hakuna kitu kimemzuia kwanza kwenda kuhiji Maka, hakuna kiziwizi, hana maradhi wala hakuzuiliwa na mtu yote, labda kuna kiongozi kibaya katika nchi yake hakuna kwenda kuhiji Maka, hamna, au maradhi hamna, hakuna kitu kiziwizi chochote kinachomzuia kwenda kuhiji Maka. Uwezo uko nao, zile sharti amezieneza, unaona, lakini hakwenda kuhiji. Basi huyu akifa anakufa Myahudi au Mnaswara. Na akasema Ali radhiallahu anhu, man malaka zadan, unatakaye miliki pamba ya safari Pamba ya safari warahila na tike ya kwenda na kurudia. Pamba ya safari takwenda kule na kacha nyumbani imeeneza ya kwenda. Kwa mwanamke ni aeneze pamba ya safari yake yeye na maharimu wake atakaye mshindikiza, maharimu wake atakaye mshindikiza, amwachie kidogo nyumbani na atakula kule yeye na yule maharimu wake, unaona, na tike ya maharimu wake ya kwenda na kurudia, na yeye tike ya kwenda kurudia yeye yake. Maana anaandaa tike mbili, ya yeye mwanamke mwenyewe na maharimu wake, make mume wake au kaka yake au mjomba wake au baba mkubwa baba mdogo, unaona, au mtoto wake hivyo, au ndo maharimu wa mwanamke. Mtoto wake mkubwa anaenda naye kumlipia tiketi yake kwenda kurudia na kumwachia kidogo, kama ule maharimu wake kuna mke amwachie kidogo nyumbani pia na chochote cha nyumbani wasipige pia kelele, unaona, amwachie nyumbani kidogo na atakula huko ili amshinikize hija, sababu mwanamke akienda kuhiji Maka bila maharimu wake ile hija yake ni batin, unaona. Sasa yule atakayemiliki hivyo mwanamke naye kabieneza mpaka na maharimu wake ya kumlipia maharimu wake ameeneza. Lakini yule mwanamke akaenda kuhiji Maka, huyo mwanamke akifa anakufa Myahudi au Mnaswara, anakufa Myahudi au Mnaswara. Hata mwanaume vile vile, yeye mwanaume alhamdulillah kidogo ni nyepesi, hata kwa uwezo wa kumlipia mke wake hana, akaenda peke yake mwanaume. Mwanaume yeye hakuna maharimu anaombwa, mwanaume yeye pekee ni maharimu. Una na Allah kamtia mwanamke au na maharimu kwa upungufu wake, ndio maana kamtia. Ndio maana mambo ya Allah mtu akiyavuka atapata madhara. Mpaka mwanamke Allah amtilie akisafiri asafiri na maharimu. Allah ana maana sana, ana maana sana. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakazia na yeye. Sasa mwanamke ukivuka ndio ile mabala unapata njiani. Ukiakili ukifata ni neema. Uislamu ukiufuata kwako ni kiziwizi, usifanye mabaya mengi. Sasa ule mwana ule atakaye amemiliki kila kitu, kamiliki, hana kiziwizi, akaenda alafu akona kujimaka, huyu akifa anafa Myahudi au Mnaswara. Wadhalika qawli ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Na Allah akasema kwa ajili ya Allah watu waende kuishi Maka, nyumba ya Allah, kwa yule mwenye uwezo, na yule atakaye kufuru kafara, basi Allah ni tajiri kuliko ulimwengu. Maana kufuru, maana uko na uwezo lakini unapinga, siendi. Uwezo uko nao, zile ule uwezo nimezungumza, Uislamu umeeneza, uko na akili, umebaleghe na uwezo uko nao wa kwenda na kurudia, faranga za kuacha nyumbani, za kula kule, kani mwanamke na kumlipia maharimu wako na kumwachia chochote nyumbani, na atakayetumia uko nacho, alafu ukakataa kwenda kuhiji Maka, wewe ukifa kafara, wewe umekufuru, umemkufuru Mola wako. Basi ujue kama Allah ni tajiri kuliko matajiri wote, kuliko walimwengu wote. Inshallah tunaishi hapo Islam. Tumebainisha uwezo wake ule ambaye iko na uwezo kwenda akienda kuhiji Maka usikia ubora wake, na ule ambaye akikataa kwenda kuhiji Maka hasara yake umeisikia. Allah tubariki, twende tukahiji Maka, twende tukahiji Maka. Tizama aliyekuambia kwenda kuhiji Maka ni nani? Ni Allah. Ndio tizame faranga, usitizame hizo faranga, ukizitoa hazihombi, bali utazirudishiwa, na hizo umetoa unawekewa zitakufaa hizo baada ya kufa. Ndio utaona ile hija ambayo umehiji baada ya kufa, utaona matokeo yake mazuri. Na zile, na ukitoka kuhiji zile faranga Allah anakurudishia. Kale shughuli yako unafanya, utakutana shughuli yako unaingiza faranga kwa wingi sana, Allah anakurudishia, umetoa kwa ajili yake na anakuzidishia zaidi na zaidi, na ile hija yako mwanaitia kule itakufa baada ya kufa. Allah tubariki kuhusiana na kufuata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Na Muislamu, tunaingia moja kwa moja mada yetu. Tunaendelea nani mada ya hija, sababu ndio musimu wake, wakati wake ndio huyu. Tukapendelea tuzungumzie mada zote, mada hizi zo za hija tu, sababu ndio wakati wake umefikia. Baada tumemaliza kuzungumzia mambo ya hija, tunaanza kuzungumzia nguzo za hija. Nguzo za hija. Fi rukn al-awwal min arkan al-hajj wal-umra, maki kati ya nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo ya hija na umra. Arkanu al-hajj wal umra, nguzo ya hija na umra. Lilhajj arba'at arkan wa hiya, anasema kwamba hija iko na nguzo nne. Hija iko na nguzo nne. Hija tuna sasa ndani sasa hija iko na nguzo nne, wa hiya al-ihram, kuhirimia, wa tawafu na tawafu, wa sa'yu na Safa na Marwa, wal wuquf bi'arafatan, na kusimama Arafa. Hata moja hiyo ikikosekana hija yako inabatilika. Hiyo moja ikikosekana hija yako inabatilika. Kwanza kuhirimia, alafu tawafu, alafu Safa na Marwa, alafu kusimama Arafa. Walil umra thalatha arkan, ama umra nayo ni tatu. Umra nguzo zake ni tatu. Wa hiya al-ihram, ya kwanza ni kuhirimia, wa tawafu na tawafu, wa sa'yu na Safa na Marwa. Fala tatimu illa biha wa tafsilu hadhihi al-arkanu katalia. Anasema kwamba na hizo tatu ndo nguzo za umra, kuhirimia, tawafu na Safa na Marwa. Umra haikamiliki ila kwa hizo tatu. Kwanza kuhirimia, mbili kufanya tawafu, tatu kufanya Safa na Marwa. Hizo ukikamilisha Safa umra yako imekamilika. Sasa analeta upambanuzi wa hizo nguzo, anataka kuipambanua ili kuna watu wanasikia tu ihram, ihram ni aje, tawafu ni aje, Safa na Marwa ni aje, Arafa ni aje, watu hawajui. Ndio anasema aruknu al-awwal min arkanu al-hajj wal umra al-ihram. Nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo ya hija na umra ni kuhirimia. Kuhirimia ni nini? Wa huwa niyya ad-dukhul fi ahadi as-sukunaini al-hajj wal umra muqarana litajarrudi wat-talbiya wala wajibat wa sunan wa mahdhurat. Anasema kwamba nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo ya hija na umra ni kuhirimia. Kuhirimia ni nini? Ni kutia nia. Al-ihram ni kutia nia ya kuingia katika ibada moja katika ibada mbili. Katika moja katika ibada mbili, hija au umra inaambatana pamoja na kuvaa zile shuka mbili pamoja na talbia. Na hapo kuna mambo ya wajibu na mambo ya suna na yaliyokatazwa. Unaona? Nafikiri hapo tumefasiri al-ihram maana yake ni kutia nia. Unasikia kuhirimia ndio kutia nia. Kuhirimia ni kutia nia, kama mimi nafanya hija au mimi nafanya umra. Au nafanya vyote, nafanya hija na umra vyote. Ndio qiran. Qiran ndio ile ibada ya qiran, unafanya hija na umra. Unaanza kufanya umra, ukimaliza umra unafanya na hija. Na ndio mahujaji wengi wanafanyaga hivyo, wakienda kufanya hija wanafanya qiran. Maana yake wanafanya hija pamoja na umra pamoja. Unaona? Basi ni hayo tumefasiri neno al-ihram lakini kutia nia. Sasa na hapa sasa kutia nia, kabla kutia nia kuna mambo ya wajibu ya lazima, na mambo ya sunna na yaliyokatazwa. Nitazungumza kwa kiufupi tu. Mambo ya lazima ni mambo mangapi ya lazima? Ni matatu tu.
Mambo lazima. La kwanza hiyo nia utaitia kwenye miqati. Usipita hapo kwenye miqati ila nia umeitia hiyo hija umra. Ya pili, kuvaa shuka mbili. Usipita hapo kwenye miqati ila umevaa shuka mbili. Shuka mbili. Tena shuka mbili. Unaona? Shuka mbili. Ya tatu, usipita hapa kwenye miqati talbia umeianza. Ile talbia ya mwanzo, ile talbia ya mwanzo, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiyo ya mwanzo ni ya lazima. Zingine za kufatafata ni sunna. Utoka endelea kufanya kusema sema au kaacha, utakuwa umeomba thawabu. Lakini hii ya kwanza ukipita kwenye miqati hujaisema, ukaisema kule mbele kuna mahukumu, utasikia mahukumu. Sasa hiyo ndio haya matatu ya lazima. Kutia nia uitilie kwenye miqati. Kutia nia ni nguzo. Utaitilia wapi? Kwenye miqati. Kuitia kwenye miqati lazima. Ukipita hujatia nia pale kuna hukumu. Shuka mbili, zile nguo za mishono, makanzu nini, mpaka nguo ya ndani kuvua, lakini kwa mwanaume sio kwa mwanamke. Mwanamke ni ile ile jibabe yake ya hakuna kitu anabadilisha, ala kambadilishia hamna. Ni ile jibabe yake vile vile kila kitu. Mwanamke hakuna nafasi hata nafasi moja Allah kambadilishia kivazi cha jilbabe hamna. Kuanzia agariki nyumbani ni jilbabe, mpaka akiolewa ni jilbabe, mpaka kwenye kuiji Maka ni jilbabe, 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 jilbabe. Hakuna nafasi Allah kambadilishia, hakuna. Sasa leo tena watu ni vinyonga. Tena mwanamke leo anavaa jilbabe, kundoa haivai, anavaa ile nguo mariaji, ile nguo mariaji. Ile na kiitaga chandaruo. Wanapambana shona shona tu chandaruo watu wanavaa. Wava kurea ungara. Ndio watu wanavaa. Kumbe ni jilbabe, hata kwenye ndoa ni jilbabe. Mpaka kwenye hija. Shaba hija Allah kumbadilishia jilbabe hiyo hiyo. Aima mwanamke mwanaume akambadilishia mwanaume. Anavaa kanzu nyumbani nini, kwenye ndoa nini kanzu, lakini kwenye hija Allah akambadilishia mwanaume avae shuka hizo mbili ndo avae. Unaona? Alafu na talbia labbaik Allahumma labbaik, ndo hizi ndio mambo ya lazima atafanya hapa kwenye miqat. Allah tubariki, tunakusikia na kufuata inshallah. Subhanaka na wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa salamu ala mursalin walhamdulillahi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Naam, Waislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo tumeandaa mada ya hija. Tunaendelea kwa sababu toka msimu wake. Mada zote za kufatafata ni mambo ya hija. Hija leo watu wapate mafunzo. Vile tunafunza ibada zingine na hija pia tuifunze, sababu ni nguzo katika nguzo za Uislamu inshallah. Nimezungumza mambo matatu ya lazima utafanya pale kwenye miqati. Hiyo nimesema kwamba kutia nia pale kwenye miqati, na kuvaa shuka mbili na talbia ile ya mwanzo. Hizo ama matatu ya lazima. Hayo ukiyavuka pale kwenye miqati haujayasema, basi juu yako wewe utachinja au utafunga siku 10 kama uwezo wa kuchinja kwa hauna. Hayo mambo matatu ukipita kwenye miqati limoja haukulifanya, basi ukalifanyia kule mbele, basi hukumu yako wewe utachinja, hukumu yako, toba yako utafunga, utachinja. Kama uwezo wa kuchinja uko nao, utachinja mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia. Na kama utashindwa, uwezo wako ni mdogo, uwezo wa kuchinja huna, utafunga siku 10. Utafunga siku 10 ndio utafunga. Naona ndio hukumu ya hayo matatu ya lazima.
Ya wajibu ya lazima, kama ukiyafanya hayo basi hukumu ni hayo, utafunga, utachinja au utafunga siku 10 huko huko Maka. Madama hayo ndo majilinde sana hayo, upita kwenye mikati umeyafanya, ili hiyo hukumu isikuangukie. Hiyo hukumu isikuangukie. Na Muislamu ni kujitahidi sana sana vitu vya hukumu, vitu ambavyo viko na hukumu usivifanye. Allah katia watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Wama yataada hududallah faqad dhalama nafsa, ule atakayepetoka mipaka ya Allah huyo kajidhulumu nafsi yake. Ndio maana mipaka ya Allah katia tusifanye, tusifanye, usifanye, fanya, fanya, fanya ili ichi kisikupate. Suna zake Uislamu, suna za hapo suna zake ziko ndogo sana. Kama suna ziko sita tunazifanya, tunasema sema tu haraka haraka suna zake ambayo unapaswa usifanye. Ya kwanza suna nini? Suna ni kitendo ule mwenye kuhiji. Hiya al-amal allati law tarakaha al-muhrim la yajibu alayhi fiha dam walakin yafutuhu bitarkiha ajr kabir. Wa hiya, sema kama suna ni kitendo akikiacha yule muhrim, yule ambaye anakuhiji Maka au kufanya umra, akikiacha hakina hukumu, hakuna kuchinja wala kufunga, hakuna. Lakini kukiacha kile kitendo thawabu zinakupita. Cha kwanza kuoga kwa ajili ya kuhirimia, kwa ajili ya nini? Kuhirimia, kutia nia ya kwenda kufanya hija. Maana ni kama siku ya Eid, kukoga siku ya Eid, siku ya Ijumaa ni sunna, na kwenda kukoga kwenda kufanya hija ni sunna. Ukifanya pata thawabu, ukiacha umehomba thawabu. Hata mwenye hedhi na nifasi akoge. Mbili, al-ihram, zile ihram, zile nguo nyeupe, zile nguo zile shuka mbili ziwe nyeupe ni sunna. Mtume wetu Muhammad alivaa nyeupe, vishuka viwili vyeupe, na ova vyeupe ni sunna. Tatu, wuquuhu al-ihram aqaba salati nafila au farida, uvae hizo shuka hizo umesali sala ya sunna au ya faradhi. Unaona hivyo kuvaa hiyo shuka na kuhirimia na kutia nia. Umeanza kusali sala kwanza nini? Unasali kwanza sala ya sunna au ya faradhi. Ukimaliza kusali sala ya sunna faradhi, ndio unavaa zile shuka na hapo hapo unatia nia. Tatu, kukata makucha, kupunguza masharubu, kunyoa vikwapa, kunyoa manyoya mbele, yote ni sunna hapo kwenye mikate ufanye. Kukata makucha sakata, kwa mfano hata Ijumaa, kukata makucha siku ya Ijumaa ni sunna. Kukata, kunyoa manyoya mbele, vikwapa ni sunna. Kunyoa masharubu, lakini ndevu usinyoe, masharubu ndo nanyoa au kupunguza masharubu. Una kunyoa masharubu, unaona hivyo, na manyoya mbele, vikwapa nanyoa, kama vile hata siku ya Ijumaa kunyoa vikwapa ni sunna, na vile vile siku ya kwenda kuijimaka kunyoa nyoa huko ni sunna, kuifanya kunyoa, kutoa. Alafu na tano, ile talbia kuirejea rejea, Labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Unakuwa unarejea rejea ile talbia, ni sunna kuirejea rejea. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kama man labba hatta taghruba shams amsa maghfura la, ule atakayemtaja akifanya ile talbia akashinda hivyo, basi huyo kashinda, amesamehewa madhambi yake. Alafu ya sita, addu'a wa salatu ala nabii aqaba at-talbiya idh kana salama idh fara min at-talbiya sala rabbahu aljanna wastaadha bihi min an-nar. Anasema kwamba ukimaliza ile talbia msale mtume, uombe dua na msale mtume wetu Muhammad salama. Sasa mtume wetu Muhammad salama alikuwa akimaliza talbia anachoombea dua, na ukimaliza talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allahumma salli ala Muhammad. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe pepo na unilinde na moto wako. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allahumma salli ala Muhammad Muhammad. Allah, nakuomba unipe pepo na unilinde na moto wako na unikinge na moto, unikinge mbali na moto wako Allah. Na dua zingine zingine ukimaliza labbaik Allah, unaendelea endelea hivyo inshallah. Allah tubariki, tuwe kusikia na kufuata hizo ndio sunna hizo inshallah. Ukimaliza kufanya hizo sunna ndio unafanya yale mambo yale ya lazima matatu na unakamilisha hapo. Sasa umeingia ndani ya ibada ya hija au ya umra, utakuwa tayari sunna umezifanya, na zile yale matatu ya lazima unapata unayafanya na yenyewe tayari. Allah anakwambia sasa hapo uko ndani ya ibada inshallah. Allah tubariki, tuwe kusikia na kufuata inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.